Sote tunajua tunavyozungumzia dhana ya uchumi wa buluu, tunazungumzia shughuli zote zile ambazo zinazofanyika karibu na bahari, mito, maziwa na mabwawa. Tafsiri ya uchumi wa buluu ni kubwa sana na ni pana sana, lakini wengi wanavyozungumzia uchumi wa buluu wanazungumzia masuala zima ya uvuvi, masuala zima ya usafirishaji katika maji, masuala mazima ya masuala ya nishati, lakini pia masuala ya utalii na kadhalika. Takwimu zinaonyesha kwamba asilimia 90 ya mizigo yote duniani inasafirishwa kupitia maji, aidha bahari, maziwa ama mito. Na usafirishaji wa bidhaa rahisi duniani ni kupitia bahari. Lakini sio hivyo tu, tunaambiwa kwamba zaidi ya asilimia 75 ya dunia ni bahari na maji, ambapo ndani yake kunapatikana fursa nyingi zikiwemo fursa za chakula.
Mheshimiwa mgeni rasmi, semina hii kwa leo inafanyika kwa upande wa Tanzania bara, lakini tunafahamu kwamba programu hii pia inatekelezwa kwa kushirikiana na wenzetu kutoka Zanzibar. Kwa hiyo semina kama hii pia itafanyika kwa upande wa Zanzibar kwa tarehe ambayo itapangwa. Masuala ya mabadiliko ya tabia nchi ni eneo ambalo pia limekuwa ni changamoto, lakini tumekuwa na programu mbalimbali ambazo tunazitekeleza kama nchi mwanachama wa mkataba wa mabadiliko ya tabia nchi. Kwa sasa tunajiandaa kwenda kushiriki katika mkutano wa 28 wa nchi wanachama wa mabadiliko ya tabia nchi, na masuala ya blue economy ni moja ya kauli mbiu yetu kuu ambayo tunakwenda nayo. Kwa hiyo tunaamini kabisa mafunzo ambayo tutayapata kupitia semina hii yatatuwezesha kuengage na nchi nyingine na wadau mbalimbali hasa katika mkutano huu, lakini na huko mbele baadaye.